Sina muda wa kuendelea kukaa hapa, kuendelea kuangaliana na wewe. Niambie ulichoniitia. Siku hizi mwenzako mimi ni expensive, nyota 5. Nimekupa nafasi basi tu kwa sababu ndo hivyo lishe kwaga mwenzangu. Ongea haraka haraka niondoke.
Chaunabe, yani namaanisha uko bize kiasi kwamba unashindwa hata kunipa dakika chache za kunisikili?
We, hapo ndo unikome, tusichoshane. Ukiongea ongea umalizie. Unaongea sijui eti kutaka kufanya fanya na kuni. Unanipa shida. Ongea moja kwa moja, nyosha Kiswahili. Huo muda unaogandaganda dakika hizo.
Sawa mke wangu Chaunabe, kiukweli inabidi niwe mdogo kama kadonge kapilitoni, kwa sababu sina namna ya kushindana na huba lako litaniua. Nimeshindwa kulala, chakula kipiti kwenye shingo kikafika kwenye mirija kikaingia hadi tumboni na kikatokea sehemu zake muhimu, kwa sababu tu haupo nyumbani. Kiukweli ninateseka. Nimekuita hapa Chaunabe, jambo lililonifanya nikuite ni moja tu. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia, ninataka turudia.
Tunyanduane. Aya, si ndo unataka nimalizie? Nimemalizia. We mshenzi nini? Eti turudiane. Turudiane na nani? Nilishakupa masharti madogo kwamba katafute hela ndoe na mimi. Mi nimekwambia gharama zangu kubwa. Hii nywele milioni, nguo ninazovaa shopping kwa mwezi mmoja natumia milioni 3. Tafsiri yake kwa mwezi mmoja hela ndogo natakiwa kuwa nayo milioni 10. Aya, wewe unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Unaingiza shilingi ngapi kama sio kuchoshana? Nimeondoka nyumbani kwako, unaanza kunifuatilia fuatilia. Mimi nikajua unaniita, basi labda umepata tena kazi, una mihela, unaiba kama zamani. Mjinga kweli.
Ah, bosi, nafikiri unaweza kwenda. Hapa kila kitu kimekaa vizuri. Watu wanasifia sana huu mgahawa mkubwa uliojenga. Ni mgahawa maarufu sasa umekuwa. Na kwa siku tunaingiza mpaka milioni 40, kwani tunapokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo ni kutoe shaka bosi wangu, wewe niachie mimi kama meneja Mandevu, nitasimamia hii kazi na wala haitaingia dosari. Ninakuahidi nitafanya kazi yangu vyema sana. Sawa meneja Mandevu, mimi nimekuelewa. Na kwa sasa nataka nijenge mahoteli mengi kama haya, yani nataka niwe tajiri mkubwa kumzidi hata Bakhresa. Bakhresa na mo wake. Ukifa uozi tajiri. Sema jingine. Kitu kingine Mandevu, nenda ukantolee tu pale ile Rolls Royce yangu, maana nataka kuondoka nianze safari. Na ile private jet yangu ikifika nataka uifuatilie, maana tayari nimeshatoa bilioni 4 na bado sielewi. Nahisi kama nataka kupigwa. Tuachane na hayo.
Kwani mume wangu wewe ndio CEO wa huu mgawa?
Hapana Chaunabe, mimi sio CEO, ni mabilinyoo. Yaani Chaunabe umelipiga fuko teke la mihela. Umelipiga teke fuko la mihela. Manake nilikuita hapa kukupima ili nijue kama bado una chembechembe ya mapenzi dhidi yangu. Kumbe bado unawaza mihela kichwani mwako peke yake. Ni kweli mimi pesa nazo na wala sio tatizo. Ila nilikuwa natafuta upendo na mimi nipendwe nijione mtu binadamu. Sasa kwa namna hii tumefunga kikao. Nafunga kikao, shika njia na uende zako kuanzia leo, usije ukanijua na mimi sintakujua milele yo.
Mume wangu, samahani, mwenzio nishajifunza kutokana na makosa. Unaniacha wakati umenunua Rolls Royce, una migahawa. Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Mi mwanamke mjinga, umetusaidia, umetujengea nyumba, lakini ulivyokosa hela kidogo tu nikakukimbia. Sasa hivi umepata tena jamani. Mume wangu, mimi nimejifunza.
Nitakupenda kuanzia leo, wakati unacho na wakati usiokuwa nacho. Usiniache. Cha kupanda na kushuka jamani, nimeamini. Nilikuwa sijui. Leo hii mume wangu kumbe unamiliki mahela. Jamani, upo wakati wa kuachana sio kama huu. Alafu unaniacha unamwachia nani?
Akikuacha tutachukua sisi. Ai, tupo hapa sisi ndio mafisi. Alafu hizi nyimbo za siku hizi huu mgawa nao inabidi tutafutie mziki bwana tajiri, manake umepoa kweli kweli. Mangoma ya siku hizi yanayotoka ni hatari. Vijana wanakwambia kama umemchoka tuachie sisi, tunakula mpaka mifupa, sisi ndio mafisi. Dada Deki.
Balanda, mimi nadhani tungejiandaa kuondoka mahali hapa. Hata hivi kuna hali ya sintofahamu naihisi.
Ndiyo, kuna kitu hakiko sawa. Inabidi tuondoke haraka mahali hapa.
Wivu sina, ila roho yaniuma kama kidonda. Hawa waonekana wanapendana, na hata kama nitasema nilazimishe, huyu cha usiku hatonipa huba la kweli nikafurahia. Kimsingi hapa nimefeli. Tena wenyewe wamependeza kweli kweli, na wamekuwa binadamu kamili. Ina maana sasa wana uwezo kama mimi. Lazima niwaache huru niondoke zangu, ila nkifika huko pangoni sasa watanikoma. Yeyote anayekaa mbele nakula. Nakula kuanzia sasa nitakuwa mkuu malaya. Maana nilitaka nitulize moyo wangu, umetupwa jalalani, unaliwa na funza. Sijapendwa nilipopenda. Sasa bora niwe maraya, mambo ya mapenzi yataniua. Nikusanye hawa nyoka wote waliokuja hapa tuondoke. Wapendwa, na wasalimu kwa jina la Bwana. Amani iwe juu yenu, wala msiwe na mashaka. Ni mimi mkuu wenu nimekuja kuwatembelea kidogo. Balanda, nisamehe kwa yote yaliyotokea kijana wangu. Nimejifunza mapenzi sio jambo la kulazimisha. Yaani ni kitu kinatokea tu automatically kutoka ndani ya moyo, mtu kumpenda mtu mwingine. Mgusano wa hisia, mgusano nyama kwa nyama. Mimi nilikuwa nalazimisha upendo kwa cha usiku, lakini hilo jambo halikufanikiwa. Sasa nawaacha huru na mnisamehe sana kwa yote yaliyotokea huko awali.
Mkuu, ni wewe?
Ni mimi mwenyewe Mwala. Kijana wangu, nikutakie maisha mema wewe pamoja na cha usiku. Mimi sina muda tena wa kuendelea kuwa hapa. Haya, enyi majoka, hebu kila mmoja aache analolifanya na tuanze safari kurudi nyumbani. Kila kitu nimehairisha sasa.